Habari, karibu Caro's Kitchen. Na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kupika muffin kwenye oven. Nina sukari gramu 100 na Prestige ama butter gramu 125. Utazipiga mpaka uhakikishe mchanganyiko wako umegeuka kuwa mweupe. Kama ni mgeni subscribe, na kama ni mwenyeji basi kama umependa video hii basi like. Baada ya hapo anza kuweka yai moja moja na hakikisha limechanganyikana vizuri. Muffin ni aina ya keki lakini yenyewe ina utofauti kidogo kuanzia kwenye muonekano mpaka ndani. Na leo mimi nitatengeneza muffin ya embe pamoja na avocado, yani parachichi. Nitaanza kuweka unga kidogo kidogo na unga wangu ni gramu 200. Na baada ya hapo utapiga na unga wako utakuwa mzito kidogo, na hapa ndipo utapopata muffin nzuri. Usitie maziwa wala maji kwa sababu tayari tuna pesti zetu za matunda. Chukua vyombo viwili, tenganisha mchanganyiko wako kwa ajili ya kuweka ladha ama matunda ambayo ni ya asili kabisa. Baada ya hapo nitaanza kuweka embe ambalo nimelisaga, nimeliponda tu na kijiko na sijatia maji. Nitakoroga mpaka mchanganyiko wangu uwe mlaini kama mnavyoona umekuwa mwepesi. Nitaweka pembeni na nitachukua mkorogo mwingine, nitaweka avocado na nitakoroga pia mpaka uwe mlaini kama hivyo. Baada ya hapo utachukua sufuria lako na utaweka pembeni mchanganyiko wako wa embe, na nitamalizia na mchanganyiko wangu wa parachichi ama avocado. Nasema kama ni mgeni basi subscribe, na kama ni mwenyeji like video hii na ushare kwa wenzako. Utagonga kutoa hewa na hakikisha umebake kwa umeme ama moto wa 130 lisali moja na nusu. Kama unavyoona muffin yetu ni spongy sana na imepasuka vizuri kama ya mvuke, na tutaikata, na hii ndo sura halisi ya muffin. Kama mnavyoona chini haijabadilika rangi, iko kama steam na pia inavutika kama sponge kama mnavyoona. Ni tamu sana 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 na nilikuwa excited kuikata kabla haijapoa, na kama mnavyoona inaonyesha kabisa huku avocado na